Ulikuwa mbele ya muda sana. Nataka niulize kitu. Wakati unafanya miaka 12 nyuma, lakini video imekuja kufanyika kipindi hichi hapa, kipindi ambacho wasanii wengi wanafanya kila aina ya muziki wakiamini ni muziki ni biashara, muziki ni mpana, wanafanya kila aina ya muziki. Lakini ulifikiria na kuja kuifanya 2020 na hizo. Ulikuwa unafikiria nini kwamba hakutakuwa na idea nyingine mpya naweza nikafanya au nitakutana na kitu kama hichi?
Tofauti yetu sisi wanamuziki wa zamani kidogo na tuloanza zamani na wa sasa hivi. Wa sasa hivi hawana picha, hawana mtazamo, they don't know what next, and hawana picha kwamba tunataka iwe hivi mbele au itakuwa hivi mbele. Hawana hiyo. That's why unaona paka wanatangatanga kukopi kopi nini. Sisi tuko na hiyo vision. Kama mimi ninayo hiyo vision, kwa najua mimi mpaka sasa hivi mbele mimi nina ngoma yani sijazitoa kwa sababu muda wake bado. Naamini ni kitu sasa hivi sitoeleweka. Na nimeshawahi kujaribu kutoa zingine kama mbili afu hazikueleweka, afu nikasema time yake bado, niko kwa hizi mbele kidogo. Umeelewa? So sisi tuko na vision kidogo, mimi kama mimi pekee nijiseme mimi na vision hiyo kwamba 2030 muziki utakuwaje? Itakuwa vipi? Kutakuwa na sound gani? Nikitoa nikirekodi sasa hivi kitu cha design hiki kinaweza kulast kwa muda fulani. Umeelewa? Wakati naandika mikasi vivyo hivyo. Sijui nikwambie nini. Anza kunifuatilia vizuri kuanzia sasa hivi. Fanya ngoma kama ukipanda basi unakuta watu kibao. Ukifika town unakuta watu kibao. Kirudi Uswahilini unakuta watu kibao, babake kila kona watu kibao. Uongo, hamna maisha hayo. Kuna daladala unapanda peke yako. Ukiingia town unajikuta peke yako, si watu kibao. Ukirudi mtaani watu kibao. Umechabo, tulikuwa na mpango wa kwenda ng'ambo. Tukaenda ubalozini kufuatilia mambo ya visa ili wazee tuondoke Bongo, tukakuta watu kibao wamefuatilia michongo. Mimi nakupigia hiyo story ujue kwenye watu kibao mwaka 2000. Toka sasa hivi nenda ubalozini kama utajikuta peke yako. Utakuta watu kibao kwenye hizo michongo. Mwisho kabisa kwenye hiyo voice nakwambia tukaona kama vipi tutesti muziki. Tukaanza kuandika lyrics kila siku za wiki. Kwenda studio tukakuta watu kibao, tukaona hapa hapa sisi tunakomaa nao. Hiyo ngoma ya mwaka 2000. Umeona rundo la wasanii sasa hivi. Sisi tunakomaa nao. Umenielewa eh? Sikiza ngoma kama mambo vipi, nauliza vipi mambo. Hiyo mimi nikishika mic ndio hata mtoto mdogo ambaye alikuwa hajazaliwa hiyo ngoma wakati inatoka ataenda boa. Umeona picha nilokupo nayo huko nini kilichopo mbele yangu? Mimi ndio nimeandika ya mitungi, mikasi, brand hiyo ya Albert Mangoya Mango. Likipigwa sasa hivi bang na bang. Juzi kati mawasikia ma DJ fulani wanasema hawachezi ngoma za kibongo kwa sababu hazina vibes sijui, lakini wakanaongea isipokuwa ngoma za kibongo tunazopiga, yani ukipiga ile leo ya AY ile watu wana bang nayo, lakini ukidondosha lile mikasi watu wanaruka, hiyo anakuambia debe Masaki huko. Yani Masaki huko hawapigi ngoma za kibongo madebe yao, lakini wakipiga hiyo leo, wakipiga na mikasi watu wanacharuka ile mbaya yani. Kwa hiyo umeona vision kwa na picha niko nayo kwa mbele. Ni basi tu bongo hapa mjui kutumia watu wa design yangu. Mpaka tukifa ndo maua kibao nini, umeelewa? Lakini I'm the one of the best MC ever in this country. Hajawahi kutokea yani, ana picha ya mbele. Mimi nikifanya jambo hapa ujue sio la mwaka huu. La miaka ya mbele sana. Umeona hiyo tuchafue magodoro hiyo? Subiri mtiririko wake. Utaona watu watakavyopita na hizo sasa hivi. Sasa hivi tumekuwa na hiyo artist tu anaita kujibrand sana, sijui kila mtu anataka kuwa kama Michael Jackson hivi. Tunaona hivyo sasa hivi wasanii wameanza kujiona kama wao sio binadamu wa kawaida, wakati ukweli ni binadamu wa kawaida tu. Wanahisi wana sayari yao, lakini ukweli ni wengine wamezaliwa Vingunguti, Mbagala, Temeke, wapi Uswahilini, wameishi maisha mabovu mazuri, wameyakuta juu juu huku. Tena nadhani wameishi maisha magumu kwa muda mrefu zaidi ya mazuri wanayoishi kwa kipindi hichi. So maigizo yamekuwa mengi. Zamani ilikuwa kipaji peke yake kinaweza kufanikisha wewe kuwa mtu fulani. Sasa hivi tunaona kuwa imekuwa Sijui nini, uwekezaji, sijui muonekano, sijui branding, sijui na vitu kama hivyo. Yani kipaji imekuwa ni kitu cha mwisho. Cha kwanza kimekuwa una madoido kiasi gani, una maskendo kiasi gani. Tunaona hiyo inasababisha kuona kwamba imekuwa sasa mtu anakuwa maarufu kwenye mitandao ya kijamii, kisha kuwa maarufu huko ana followers wa kutosha na nini, alafu anaamua tu naye anakwenda studio na anaandikiwa dude na Mchizi Mox, basi naye anakuwa mwanamuziki, anapeleka ngoma kwenye media houses, anapewa ya time zaidi ya wale wanamuziki, zaidi ya watu wenye talent ya muziki, anapewa ya time zaidi ya wale watu ambao wana talent ya muziki, na ndo ambao ndo shughuli zao zilikuwa muziki toka. Unajua huku mtaani mnaongopeana eti siku hizi kuna hela, muziki una hela, watu hawapati hela, uongo.
Wanapiga kupitia digital platforms. Unasikia mtu anatoa ngoma yake inahita, anasema ameingiza milioni 100, milioni 200. Unataka kusema ule ni uongo?
Nani sasa kasema hivyo?
Si wasanii wa sasa hivi usikie kina Jay Melody na wengine ambao wanafanya hits. Sasa hivi hits moja ikitoka unajua
Msiongopeane, wachache sana ujue wanaofanya wanaofikia hizo namba, na hizo namba tunajua sisi zinatengenezwa. Watu wanakaa na vitimu vyao na vilaptop vyao nini wanachezesha,
unaongeza namba.
unaelewa eh? Yani kuna uongo ndani yake, kuna lakini hela hamna kwenye muziki, kwa sababu sasa hivi show zenyewe chache unajua, na zikitokea show ndo hizo za bure.